Ziko nyingi za kiuchumi: biashara, kilimo, madini, maliasili na shughuli nyingine. Na Mheshimiwa Rais akasema, nataka nifungue milango kwa Tanzania, kila mmoja awe na shughuli ya kufanya inayompatia pato kwa matumizi yake. Nyie mmeamua kufanya biashara, ni maamuzi yenu mazuri. Serikali, wajibu wetu ni kuwezesha shughuli mlioamua kuifanya ili muifanye katika mazingira rahisi. Na Mheshimiwa Rais amesisitiza hawa wafanyabiashara wako kwenye makundi makubwa matatu: wafanyabiashara wadogo wanaofanya biashara ndogo ndogo, wafanyabiashara wa kati wenye maduka ya ukubwa wa kawaida na wafanyabiashara wakubwa. Yote haya tunayo hapa nchini. Alituambia nenda mkaratibu biashara hizo, na kila mfanyabiashara wa kila daraja afanikiwe, na huyu mdogo afike mahali agraduate, afike biashara ya kati, atoke biashara ya kati au mfanyabiashara mkubwa. Hiyo ndio Tanzania anayoitaka Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo nilipowasihi na nikachukua hatua ya mambo kadhaa, sitaki kuyasema tena hapa kwa sababu leo nataka nifungue milango, mseme lile linalowasumbua. Hata kama mtayarudia hakuna shida, semeni, timu hii iko hapa kwa ajili yenu. Nimewaambia, nataka nirudie kwa wasaidizi wangu, watasema mnalindwa kwa kauli hii, asiathirike mtu yote kwa lolote atakalolisema. Nimewaambia watasema, watatukanyaga kanyaga, tukikanyagwa tukae tuvumilie. Hata mkinikanyaga mimi hapa nitakaa hivi hivi kimya kimya tu, nasema Nataka tujue ni nini hicho. Baada ya makubaliano juzi, wakarudi wachache sana jana, na leo wachache zaidi. Kuna nini? Lazima mna jambo. Ni matarajio yangu kwamba fursa hii ya kusema, na mimi nimekuja na serikali yote hapa na Chama cha Mapinduzi kiko hapa, kitaka kusikia ni nini hicho, ili tukifanyie kazi kwa haraka. Kutakuwa na majibu ya hapa hapa, kutakuwa na majibu ya kesho ambayo pia na hayo, kama kutakuwa na sheria na nini, sheria mnazo, tutazisimamia sheria hizo. Tunachotaka biashara ndani ya nchi ishamiri na Tanzania iwe ni kimbilio ya nchi zote nane around kuja kufanya biashara hapa, na inawezekana. Tanzania oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Ameonyesha malengo. Sisi wasaidizi ni jukumu letu kuhakikisha kwamba malengo yake kwenye nchi hii yanakamilika, na ameonyesha njia kwenye biashara, lengo la kuinua uchumi wa mtu mmoja mmoja aliyeamua kujishughulisha lazima afanikiwe. Sisi wasaidizi lazima tusimamie hilo. Nataka nirudie kuhakikishia, kama mmeamua kufanya biashara, fanya biashara sana ili mpate faida. Na wanaofanya kilimo wafanye kilimo sana, wanaochimba madini wachimbe madini sana, wanaofanya shughuli za maliasili na utalii huko wafanye sana, kila mmoja kwa shughuli yake, ili kila Mtanzania awe na uwezo wa kupata kipato. Ndugu viongozi wa wafanyabiashara, tunashukuru kwa kupokea mwaliko wetu kutoka maeneo yote. Jambo ambalo lilitambulishwa juzi la viongozi wa Kariakoo, nililiona hili ni la nchi nzima.